Mama jamani, mbona unasinzia asubuhi asubuhi, kuna nini? Si ungeenda kulala chumbani kwako? Oh, binti yangu jamani, uchovu. Si unajua tena uzee nao. Ah, mbona uko tayari umeshapendeza hivi, unaelekea wapi tena jamani, binti yangu? Ah, mama, kweli unazeeka. Umesahau leo ni Jumapili. Naelekea kanisani mama. Ah, binti yangu, mi nazeeka sasa hivi kweli nasahau. Yaani nilikuwa nimeshasahau kabisa kama leo ni Jumapili. Ah, haya inabidi niende sasa ibada ya jioni. Nimechoka kweli. Haya, ila na wewe unanishangaza kweli. Toka lini ukaenda kanisani leo? Wewe ndo mvivu wa mwisho utakaye kwenda kanisani humu ndani. Ehe, leo kuna nini? Jamani ma, acha kunisema hivyo mwenzio, watu wanabadilika. Nimebadilika mamangu. Sasa hivi naenda kanisani, naenda kumuomba Mungu. Hmm? Hongera binti yangu kwa kubadilika. Mungu akutangulie, uendelee kuwa binti mzuri hivyo hivyo, umependeza sana. Utuombee na sisi. Vipi hao dada zako nao wanaenda kanisani au? Akuma, mi sijui hata. Nimewaacha wamelala, labda wataenda baadaye. Ah, mpenzi, unajua nimekusubiri sana. Ah, yaani umeniweka sana sio siri. Ila lakini leo umependeza. Sijawahi kukuona ukiwa umevaa hivyo. Kumbe nao unavaga nguo ndefu. Umependeza sana mke wangu mtarajiwa. Darling, na wewe jamani. Ungejua siri ya hii nguo, ungeacha tu. Mwenzio nimevaa hivi, hapa nimeaga naenda kanisani hivyo. Ah, wewe unatokaje nyumbani kwetu? Dadangu wenyewe wananitolea macho kutwa kuniandama, mamangu wenyewe mkali kama nini. Kwa hiyo lazima nivae hivi, ila nina nguo za kubadilisha mwenzangu. Siwezi nikaenda bichi hivi. Oh. Oh, mpenzi wangu una akili sana wewe, yaani leo tutashinda siku nzima. Ah, ila mamako inabidi ajue wewe umeshakuwa sasa hivi, wache kukuchunga chunga. Bora wangelijua hilo, hata walijui. Yaani wananichunga kama nini. Dada yangu huyo mkubwa ndo kabisa ananikera muda wote, ananitolea mimacho. Yaani bora hata mama, ila dadangu wewe asikwambie mtu. Dadangu ananichunga sana sana, yaani anatamani nifuatilie kila ninakokanyaga, ila mimi ni nani? Mi mjanja, hawezi akanipata kabisa. Ni vizuri mpenzi wa kuchunge, wanichungie mali yangu kabisa, maana magumigumi yanakutolea macho kumtaani. Mimi mwenyewe nafurahishwa na hilo. Nataka uwe peke yangu, uwe wa kwangu peke yangu tu. Sitaki kabisa mtu mwingine akusogelee. Ha? Mpenzi, asante sana kwa kunileta beach jamani. Bahari imetulia kweli, yaani na enjoy sana kuwa hapa. Usijali mama, furaha yako ni furaha yangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. We mdogo wangu, bora tu ulivyoamua jamani kuja leo beach na mimi. Jamani, ningekaa nyumbani ningezidi kuwa bored. Najisikia sana yani nimerelax. Yani nikiona tu maji hivi nafurahi sana. Jamani. Dada na wewe jamani, siku nyingine uwe tunatoka toka tunabadilisha mazingira. Yaani wewe umeshazoea ni mtu wa maombi, maombi, maombi na wewe. Semina semina na wewe. Siku moja moja kama hivi sio mbaya, unakuja beach, una enjoy. Dada. We dada we. Cheki kule. He? Ke? Naota yule si dogo yule, yule Skaren. Na amemwaga mamake aenda kanisani. We, he, subiri kwanza leo. He. Ndo yeye. Yaani huyu mtoto jamani hana haya. Ila daji mwenzangu.
Sio vizuri hivyo, utaonekana Waswahili, tumuache. Ndio hivyo kashatupiga na kitu kizito. Hivyo utaonekana Waswahili, tuondoke, tutamuuliza nyumbani. Ila unavyoenda pale kufanya fujo Uswahili huo. Hem, tuende nyumbani bwana. Ila huyu mtoto jamani. Mimi najua bado mdogo, kumbe mtu mzima kabisa huyu. Na ametoka nyumbani na gauni refu kabisa. Yaani huyu mtoto. Haya tuondoke. Na akifika nyumbani leo.